والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء.
همومنا وغمومنا، وكفارة لسيئاتنا، وزيادة في أعمالنا وأعمارنا، وبركة في أخلاقنا، وسعة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye aya tulosomewa kwamba zuyina linnasi, hakika wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio. Matamanio ya kitu gani? Minan nisai, kupenda wanawake, walbanina, na kupenda zijana, walqanatiri almuqantara, na kupenda mali mingi, mamilioni kwa mabilioni, minadhahabi walfidda, miongoni mwa mali ambayo kwamba yapendwa ni kupendwa dhahabu na fedha, walkhaili almusawwama, na farasi ambao wamezofundishwa wazuri wenye mafundisho maalum, wal an'ami, pamoja na kupenda wanyama hoa, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, wal harth, na kupenda makulima. Dhalika, yote hayo zilizotajwa, mataul hayati dunia, ni sitarehe ambazo kwamba mtu atastarehe nazo akiwa hapa duniani, na ni pambo la hii dunia. Wallahu indahu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye husnul maab, ndio panao marejewa yalokuwa mema. Aya kama hini yatuonyesha kwamba binadamu wote, kila ambaye kwamba ana ismu ya kwamba yeye ni mwana wa Adamu, basi amepambiwa kupenda hizi zitu ambazo kwamba tumezozitaya. Haya ni maumbile, hakuna hata mmoja ambao kwamba hapendi katika hizi tumezozitaya, sawa awe ni Muislamu, sawa awe ni kafiri, awe ana dini hana dini, lakini ni maumbile ya watu kupenda zitu kama hizi. Na maelezo yetu yatahusu katika aya kama hini kueleza namna gani mwanadamu ambaye kwamba amepambiwa kupenda zijana, walbanina, na kupenda zijana. Masala ya an-nisa ni maarufu na tumeyataya kwa kiasi. Pengine tutaye na masala ya banina na kupenda zijana. Kijana yula yote humpati tu, lazima kuna ndia zake, na kumpata kijana ni lazima kutangulie na kumpata mama. Yoyote ambaye kwamba atamani kijana Miongoni mwa sharti ya kupata kijana ni mtu kuoa. Kwa hivyo mwanzo lazima upate mke. Baada ya kupata mke ndio utarajie au muombe Mwenyezi Mungu akuruzuku kijana. Lakini huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu akuruzuku kijana ilhali ya kwamba wewe wataka kuketi ni bachelor siku zote, kwa sababu vijana hawateremshwi kama mvua kutoka mbinguni ikaambiwa huyu ni wako, huyu ni wako, huyu ni wako. Mwenyezi Mungu, waja'alna kulla shay'in sababa, tumejalia kila kitu kina sababu yake. Sababu ya kupatikana kijana ni ndoa ambayo itapatikana, baba na mama waoane ndio wamzae kijana. Kwa hivyo kabla ya mtu kuomba kijana lazima atangulize kupata mke. Kama mfano mwenye kutaka mavuno kuvuna ni lazima awe na shamba, na ukitaka kijana mwanzo lazima uwe na mke. Na bila shaka kila mwanadamu huwa hapendi apate tu kijana, hupenda apate kijana alokuwa mwema. Manake matarajio ya binadamu aombapo kijana huwa aomba kijana ambaye kwamba atakuwa ni kijana mzuri, kijana mwenye tabia za Kiislamu, kijana alokuwa mwema. Sasa kabla ya kuomba kijana alokuwa mwema, pia ni lazima umtangulize kumtaua mama alokuwa mwema. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataya wale watu wema akatwambia, walladhina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hini mwanzo ametanguliza ombi la wale watu wema kuomba wake waliokuwa wema kabla ya vijana waliokuwa wema, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia rabbana hablana min azwajina, huwa wakinena wale waumini watu wema wazuri, rabbana, ewe Mola wetu, hablana, tupe na sisi zawadi, tupe na sisi tunu, min azwajina, tunu ya wake, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayuni. Kwanza wametangulizwa mamama wake kwamba utupe wake ambao kwamba ni zituzo za mato yetu. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin, utupe wake ambao kwamba ni zituzo za ito letu. Kadhalika pia utupe vijana ambao kwamba ni zituzo za ito letu. Waj'alna, na utujalie sisi, lilmuttaqina, kwa hawa muttaqina wacha Mungu, imama, tuwe ni kielezo kilokuwa chema. Sisi waume wenye kuomba hao vijana na wake waliokuwa wema, utujalie ni uswatun hasana kwa wengine, na utujalie sisi ndio waima, ndio viongozi wenye kushika hatamu na sukani ya kupekesha mambo mazuri. Haya yaliyoko kwenye Qur'ani ndiyo aliyoyafasiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani aya tumezieleza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatilia nguvu maneno kama haya, ili mwanamume akitaka kuoa amchague mke alokuwa ni mwema. Sio kwamba mimi nimeamua kuoa nitakwenda kuoa nimpata ombeni wangu, popote nitakapompata mimi huyu utakuwa ndiye mke wangu. Ikiwa utampata kwenye danguro, ukiwa utampata kwenye disco, ukiwa utampata beach, ikiwa utampata kwenye Facebook, ukiwa utampata kwenye mawasiliano yoyote, wewe awe ni mke. Mtume hataki namna hiyo, wala Mwenyezi Mungu hataki namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kwenye hadithi yake tukufu, tazawwaju fil hijri salih fa innal irqa dassas, oani Fil hijri salih, katika majumba yalokuwa mema. Mke ambao kwamba wewe umeazimia kuoa, angalia utamtoa nyumba gani, angalia utakwenda wapi kuposa, angalia utakwenda kupeka maombi ya kumtaka mke ni wapi. Kwa sababu gani? Kumtaua mke sampuli kama hiyo, Mtume asinene oa tu mpata ombembo wako kama kinyang'anyiro, kikianguka ni chako. Kwa sababu fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa hupiga mbali sana. Yaweza ukenda ukaoa, wewe ni mwema sana mwanamume, ni mtu taqii, ni mtu ambaye kwamba washikamana na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu walii, ni mtu kwa jumla ni mcha Mungu. Lakini ule utakayekwenda kumwoa, ikiwa na yeye si katika wacha Mungu nyumbani kwao, henda matunda yatakayopatikana baina yako wewe na mkeo yakawa si mazuri. Ina maana kwamba kijana atakaozaliwa yaweza akawa si kijana mwema, hawi kama wewe uliokuwa mwema. Kwa sababu gani? Kijana mwenye kuzaliwa aweza asikutoke wewe baba, aweza akatoka upande wa mama. Na upande wa mama ikiwa ni nyumba chafu, na tukusudii nyumba chafu kwamba ni nyumba ya uongo au ya makuti, na nyumba nzuri ni nyumba ya buloki na ghorofa. Twakusudia tabia ziliomo ndani mwa ile nyumba, akhlaqi za wanaoishi ndani mwa nyumba kama ile, kwa sababu maskini si ila. Yaweza kwa kuwa nyumba ni ya kimaskini, lakini ni nyumba ya heshima na adabu. Yaweza kuwa ni nyumba ya kimaskini, lakini waliomo ndani ni watu wacha Mungu, kuanzia usuli na usuli na usuli, mababu na mababu na mababu na manyanya na mabibi, wote ikawa ni kizazi kilokuwa chema chenye kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zenye kufuata amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye kufuata yale yaliyomo ndani mwa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kuangalia upande wa wazee na tabia ya ule mwanamke, wazee wa mke na tabia ya mwanamke mwenyewe mwenye kuolewa, kwa sababu usiye ukapata kijana kama ule ikawa atakuaibisha na kukutia madoa, ingawa dhambi ni zake kijana ikiwa hakuwa, lakini na wewe baba itakuwa ukisongonyeka, wewe baba itakuwa huna raha ukimpata kijana muhuni, kijana mkora, kijana mchafu, kijana ambaye kwamba kila mmoja hunena salala Muhammad, si kijana ule. Kwa hivyo wewe baba mwema, mama mwema, itakuwa ukisongonyeka. Ndio tukaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, taua nyumba njema ambayo kwamba wewe utakwenda kuoa. Tazawaju fil hijri salih fa innal irqa dassas, kwa sababu ule kishipa cha piga mbali aweza kwenda kutokea kwa wajomba, aweza kwenda kutokea kwa mahalati, aweza kwenda kutokea upande wa mke kwa jumla mpaka kwenda yuu, na ikaole kijana atafuata sera za kule na tabia yake iwe si tabia yako wewe baba uliokuwa mwema. Na kwenye hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanena, annasu maadinu wal irqu dassas wa adabu sui ka'irqi sui, watu ni kama maadini, ni kama maadini ambazo kwamba hutolewa kwenye ardhi, dhahabu, fedha, almasi na zinginezo. Wal irqu dasas, na kishipa pia hupiga mbali yale ambayo kwamba tumezoeleza. Yaweza kijana akatokea upande wa mke wako, na upande wa mke wako ni watu wahuni, ni watu wasojali, ni watu ifanyia machafu jahara, ni watu mafasiki, ni watu wasiokumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajali lolote, hawamjali Mwenyezi Mungu, hata hawajeri mbele ya mato ya binadamu katika yale maovu wanaoyafanya, kwa sababu hufanya yale yasofaa kufanywa kitorobe, dhahiri shahiri, bila kujali. Na hata watu wakiwa nasihi kawambia ni kazi bure, mtakwenda kuingia nyinyi peponi mlokuwa wema, tueteni sisi tungie motoni tulokuwa waovu. Wengine huwa wana maneno ya upotofu.
Maneno ambayo kwamba pengine umempa kilima kizuri cha kumrakibisha, cha kumsikitikia, ikawa hatima yake taketi ya kutukane. Kwa hivyo ukaenda kuingia nyumba design kama hizo, kijana henda akatokea upande wao, na ikawa wewe kijana wako atasifiwa kwa ukosefu wa adabu, atasifiwa kwa ukosefu wa hishma, atasifiwa kwa kila ubaya ambao kwamba watendwa ndani mwa mui kama ule. Watu wote hunena ubaya hunu umetendwa na mwana wa fulani, kwa sababu ni mazoea na tabia na akhlaki ambazo kwamba amezipata nyumbani kwa wale upande wa mama, naye ameinuka nazo, amekuwa ni kama fotokopi kutolewa. Ile fotokopi huandama kile chenye kutolewa kopi, kile cha asili. Kwa hivyo ule kijana naye itakuwa ni fotokopi ya kule nyumbani, ambapo kwamba ni nyumba isokuwa mzuri, nyumba isokuwa ya dini. Ndio ule shairi wa Kiarabu pia akatwambia katika maneno yake mazuri, wa in tazawwajta fakun hadhiqa was'al anil ghusni wa an manbatihi wabhath anis sihri wa akhwalihi min unsuri alhayy wa an qarabatihi man la'iba thubana fi kaffihi hayhata an yuslama min las'atihi. Shairi akanena, wa in tazawwajta, na pindi utakapoazimia kutaka kuoa, fakun hadhiqa, kuwa mwekevu, usisukume tu kitwa kitwa. Kun hadhiqa, pima, uangalie, uchunguze mpaka ukinai. Wasaleni lghusni wa an manbatihi, uliza kitandu, wa an manbatihi, na ulize mmea, mahala palipomea kile kitandu ni ardhi gani, na kitandu hiki ni kitandu gani. Wasal, uliza katika kuoa kwako, anil ghusni, kile kitandu, wa an manbatihi, na uulize mameleo ya kile kitandu kimemea kwenye ardhi gani, mahala gani, shamba gani. Wabhath ani sihri wa akhwalihi, mtafiti, kumtafiti mkweo, babake mke wako, wataka kwenda kuoa kwa nani? Ule ambao kwamba utamuita mkwewa ni nani, ana tabia gani, ana nyendo gani, ana sera gani? Wa akhwalihi, na wale wajomba wa ule mke ambaye kwamba wataka kumuoa, wajomba zake ni kina nani? Juzi tumeeleza hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifakhiri na Saadi bin Abi Waqas akinena, hadha khali faliyurini mruu khalahu, huyu ndiye mjombangu mimi, mtu nanionyeshe mwenye mjomba zaidi ya mjomba wangu, zaidi ya mjombangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinena. Kwa hivyo huyu shairi anena, wabhath ani sihri, mtafiti mkweo ni nani, ana tabia gani ule mkweo wako, wa akhwalihi, na wale wajomba wa ule mke, min unsuri lhayi wa an qarabatihi, angalia ile famili ya karibu, matumbuko ya kile kizazi, wa an qarabatihi, na akraba zake ni kina nani, familia ni kina nani, ni usra gani unataka kuoa, ni aila gani ambayo kwamba wewe watakungia. Kwa sababu gani? Man laiba thubana fi kafihi, yoyote mwenye kutezateza na nyoka kwenye kitanga chake cha mkono, haihata an yuslama min las'atihi, liko mbali tena liko mbali kusalimika na muumo wa nyoka. Hii ina maana ya kwamba ikiwa utakwenda kuoa kwa wake ambao kwamba si wema, na wema twakusudia wema wa kidini, hatukusudii wema mwingine, wala hatukusudii tajiri, twakusudia mwema. Mwema ni mwema tu, sawa awe ni kijana cha kitajiri awe ni kijana cha kimaskini. Ule wema waweza ukatokea popote, hata kwa wale mafukara pia huenda wakapatikana vijana wema, na nyumba ya kitajiri ikapatikana vijana waovu. Si huja kwamba tumekusudia kwamba nyumba njema ni nyumba za wale wenye nafasi zao. Hapana, twakusudia wema wa kidini. Kwa hivyo wema wa kidini waweza kupatikana katika nyumba ya kitajiri, wema wa kidini waweza ukapatikana kwenye nyumba ya kimaskini. Wala aksu sahihi, na kinyume chake ni sawa. Kwa hivyo man laiba thuban, yoyote mwenye kutezateza na nyoka Haihata an yuslama min las'atihi, liko mbali na kusalimika na kuumwa na nyoka. Utamshika vipi nyoka kwenye kitanga cha mkono asikuume, usipate ushingo wa nyoka? Haiwezekani. Na wewe ikiwa utakwenda popote uowe bila kuchunguza dini iliyomo kwa ule mkeo na wakwe zako na familia ya mke wako, basi lazima itakuwa ni kama mfano wa mtu kushika nyoka kwenye mkono wake. Itafanyaye nyoka sikuume? Lazima atakuuma. Na wewe ukiwa utakwenda kuingia nyumba yoyote, lazima utapata kizazi ambacho kwamba si chema. Kijana atakaozaliwa itakuwa ni kijana sumu kama sumu ya nyoka, badala ya kumpata kijana asali kama asali ya nyuki. Hii ndio namna ilivyo kawaida. Ndio Abul Hasan Duali radhiallahu anhu aliwaambia wanawe, ahsantum ilaykum fi hayatikum wa qabla an tuladu. Aliwaambia wanawe, mimi nimewatendea wema, kuwatendea nyinyi fi hayatikum, katika maisha yenu, kabla an tuladu, kabla ya kuzaliwa. Mimi nimewatendea wema, nyinyi si jana zangu, mimi si baba yenu, basi mimi nimewatendea wema katika maisha yenu na kabla ya kuzaliwa. Nyinyi vijana kabla ya kuzaliwa pia nimewatendea wema. Vijana wakashtuka, wakamwambia baba, twayua wema ambao kwamba umetutendea baada ya kutuzaa, twayua umetuangalia vizuri, hukututupa, umetusikitikia, umesimama na sisi kama itakikanavyo baba kuwasimamia vijana zake. Lakini mushkili wetu, ulitutendea vipi wema kabla ya kutuzaa? Hili ndio swala letu kubwa ambao kwamba twakuuliza baba. Baba, ho wema ulioutenda kabla sisi kuzaliwa ni upi? Abul Hasan Duali akawambia, ikhtartu lakum umman saliha, wema niloutenda kabla ya kuwazaa nyinyi wanangu, mimi niliwataulia mama, tena si mama tu, umman saliha, mama mwenye sifa ya wema, mama mwenye sifa ya uchamungu, mama ambaye kwamba ni mama wa kidini, mraatun mutadayina, mwanamke ambaye kwamba ameshikamana na dini, ndiye mama nilowataulia. Kwa hivyo hizo ni fadhila. Lau nataka ningekwenda kumuoa mwanamke yoyote mchafu, wakazaliwa mkazaliwa nyinyi, si baba ni mimi, mweza mkazaliwa nyinyi. Sasa nyinyi mtakuwa mmetoka kwenye matumbuko ambayo kwamba si mazuri, matumbuko ambayo kwamba si mema. Kwa hivyo lazima mwenye kutaka zijana kwanza amtaue mama kabla ya kutaua zijana, kabla ya kunena nitaka zijana wa kike, naomba nipate zijana wa kiume, naomba nipate zijana wa kike na wa kiume. Lakini kwanza fanya bidii umpate mama alokuwa mwema, na umtaue mama ambaye kwamba ukimkisia huyu mama nitakapomuoa, maadamu yeye ana dini, kwa hivyo nikipata na zijana, zijana watalewa vizuri, zijana watapata maezi ya Kiislamu, vijana watapata mafundisho ya kidini, na wao watainukia pia wawe ni wema. Mama ambaye kwamba atawapenda vijana atakaowazaa, kwa sababu pengine kila mwanamke hutaka kuzaa, lakini si wowote wanawake wenye kite na vijana zao. Wengine hupenda tu kutembea na waume wakashika mimba. Baada ya kushika mimba utamwona amekwenda kuitoa ile mimba, au amesubiri mpaka amezaa. Ule kijana akisha kuzaa ende akamtupe pipani, na ni mamake amtatie, amtupe kwa siri bila kujulikana. Mida usikie kijana kimeonekana, haijulikani mama nani, kimeokotwa kwenye kibirika cha taka, kwenye pipa la taka, kwenye shimo la choo, imepatikana kijana kitotoroni, hata kuzaliwa, haijulikani mamake. Wako mama makatili ambao kwamba haja yao ni kupata mimba tu basi, kisa baadaye hana haja ya kijana. Kwa hivyo sende kumuoa mama mwenye tabia kama hizo. Muoe mama ambaye kwamba atawapenda wanao, atawapenda wanawe. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotaka kwenda kumuoa Ummi Hani, Mtume alikwenda kumposa huyu mwanamke Ummi Hani bintu Talib, ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, ukhti yake, sister yake Ali bin Abi Talib. Mtume alitaka kwenda kumuoa, akiamkiliwa aitwaye Ummi Hani.
Ummi Hani alipoposwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume, ma bi raghbatu ank, mimi ya Rasulullahi sikukutukia wewe, si kwamba wewe sikukutukia ya Rasulullahi, ya Rasulullah, raghbatu anka, mimi sina utukivu na wewe. Wefikirisha mwanamke ende aposwe na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke atake kuolewa na Mtume ni fakhri ngapi mwanamke huyo atakao kuipata? Mwanamke kutaiwa tu ilikuwa kubali. Angalia na Khadija, yeye ndio alotaka kwenda kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuyua nini? Kuyua shakhsia ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyua utu wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuyua Mtume ni nani. Lakini Ummi Hani akamwambia Rasulullah, mimi siku kwamba sikupendi na kupenda mno ya Rasulullah, nataka uniowe, lakini mimi nina tatizo, na tatizo nilonalo, walakin li sabiyatun sighar, mimi nina wana watoto. Kwa sababu huyu alikuwa amewahi kuolewa, hakumuoa kwamba ni mwanamwali, na alikuwa amezaa na ule mume wa kwanza. Kwa hivyo akamwambia Rasulullah, mimi sikukutukia, lakini mimi nina vijana zitoto. Kwa nini Ummi Hani kutaka asipende kuolewa na Mtume kwanza kwa sababu ya vijana? Ni kwamba ana mambo mawili, ni kwamba yeye aweza kumkosea Mtume kwa sababu ya kuwapenda vijana kuwaea, au akawatupa vijana siwashughulikie kwa sababu ataka kumshughulikia mumewe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena katika hadithi yake, khairu nisai rakibna al-ibla nisa'u Quraish ahnahu ala waladin fi sigharihi wa arafuhu bizawjin ala qillati dhi yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, siyawahi kuona khairu nisai rakibna al-ibla, bora ya wanawake ambao kwamba ni wanawake wenye kupanda ngamia, nisau Quraish, siyaona wanawake bora kama wanawake wa Kikureshi, ambao kwamba Makureshi ni wanawake wenye kupanda ngamia, yani wanawake wa Kiarabu. Ahnahu ala waladin fi sigharihi, huwa wanakite na zijana zao wakati wale zijana ni watoto. Wa arafahu bizawjin ala qillatin dhati yadihi, huwa wana na utunzaji uliokuwa bora kwa mali ya mume ambayo kwamba yako kwenye mikono yake yule mwanamke. Yani hawa wanawake wa Kikureshi Mtume aliwasifu kwamba ni wanawake wenye kite na zijana, hupenda sana zijana. Ndio hata Ummi Hani akamwambia Rasulullah, nakupenda lakini na zijana mimi nao nawapenda mno. Kisa akanena kwamba wanawake wa Kikureshi wana tabia ya kwamba ni waaminifu, ni watu ambao kwamba huheshimu kile kichache cha mumewe alionacho katika mali yake. Yani huwa ni watunzi wa mali ya wale waume zao ambao kwamba wao wameolewa na wao. Haya ni maneno ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yarudi pale pale kwenye maelezo tuyaeleza kwamba kabla ya kutamani kijana mwema, kwanza mtamani mke aliyokuwa mwema. Ndio first aid hiyo. Kwanza tafute mwanamke aliyokuwa mwema, mke wako awe ni mwema, kisa baadaye ifuatie kijana, kuomba kijana aliyokuwa mwema. Kwa ajili hiyo ndio utaona alipoulizwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ma haqqul waladi ala walidihi, Sayyidina Umar aliulizwa ni haki gani ya kijana ambaye kwamba yafaa aipate haki hiyo kwa mzee wake, kwa babake. Yani kijana ana haki gani ambayo kwamba anafaa kuipata kijana kama huyo, haki hiyo itoke kwa babake. Sayyidina Umar alipoulizwa suala kama hili akanena, an yakhtara ummahu, ni kumtaua mamake kijana chako. Sayyidina Umar akajibu swala kwamba haki ya kijana ambayo kwamba aifaa aipate kwa babake ni kumtaua mamake kijana chako, atakuwa nani? Wewe si wapenda kupenda zijana? Sasa mama ya zijana si wapenda upate zijana? Mama ya zijana zako itakuwa ni mama gani?
Ndio jawabu la Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Na yeye Sayyidina Umar akayatekeleza haya kwa zitendo. Hakuambia tu watu kwamba tauani mama wema ili vijana watakaozaliwa wawe ni wema. Yeye mwenyewe akabashiriana na jambo kama hili kwa zitendo. Nao ni siku moya wakati Sayyidina Umar radhiallahu anhu, yeye ndiye khalifa, ndio kiongozi, ndio amiri almu'minina. Kwa hivyo Sayyidina Umar alikuwa akizunguka usiku usiku kuangalia hali za raia wake, kuangalia Madina kuko vipi, kwa sababu yeye ndiye mtawala, na sifa ya mtawala bora ni kufanya operation ya kuangalia hali za raia wake, wana matatizo gani, wana kilio gani katika ile serikali waililia, wana kilio gani ambacho kwamba wamlilia ule kiongozi wao. Hizi ni sifa njema ambazo kwamba hata watawala wa kileo lazima wazifuate kutoka kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Kwa hivyo Sayyidina Umar alikuwa halali usiku akitangatanga hapa na hapa, akizunguka ndani mwa mui kuangalia matatizo yako wapi apate kurakibisha, ni watu gani ambao kwamba wana mazito aweze kuwasaidia, ni watu gani ambao kwamba wana shida hawana namna ya kuweza kujimudu kuziondosha shida kama zile. Sayyidina Umar kama mtawala wa Waislamu asimame kuondosha shida kama hizo. Siku kama hiyo Sayyidina Umar katika kutembea yeye na bwana mmoja ufuatene naye akiamkuliwa Aslam, ikawa wametembea wametembea Madina usiku zima mpaka akawa wamechoka, wakaamua kujipumzisha, wakaketi kwenye ukuta wa nyumba kujipumzisha, baadaye wainuke wende zao. Mida usiku, asikika mama amwambia binti yake, e binti yangu, hela inuka utukue mai uyatanganye yale maziwa, tanganya maziwa na mai yawe mengi. Mama atoa amri kumpa binti yake, tanganya maziwa na mai ili yavie yawe mengi, kwa sababu sisi ni maskini, hatuna chochote. Sasa maziwa ni kidogo, engeza ngawa yawe mingi, tukizanya tupate pesa nyingi. Sayyidina Umar husikia uko nde na ule afuatene naye. Ule binti akainua kauli kumwambia mamake, mama, wewe huyasikia tangazo la Sayyidina Umar? Marufuku amezopiga Sayyidina Umar huyasikia? Mama akamwambia marufuku gani? Binti akamjibu mamake akamwambia, Umar amekataza mambo unayoamrishayo ya kutanganywa maziwa na mai, na yoyote ambaye kwamba atapatikana ametukua mai imetia kwenye maziwa ili yawe mingi kwa ajili ya biashara, basi atatukuliwa hatua. Mama akainua kauli kumwambia binti yake, mwanangu, wewe hapo ulipo Umari atakuonapi? Wewe uko mahala ambapo kwamba huonekani na hayo Umar aliopiga marufuku. Binti akamwambia mamake, mama, in kana Umaru la yarana farabbu Umar yarana, ikiwa Umar hatuoni ni usiku, kwamba Umar yuko kwake ulele, lakini Mola alomueta Sayyidina Umar awe ni khalifa atuona. Mwenyezi Mungu atushuhudia haya tutakayofanya. Yeo sisi tusimche kiumbe na tukawa hatutomjali Mwenyezi Mungu. La utihi fil malai wa usihi fil khalai. Binti akamwambia mamake, siwezi kumtii Sayyidina Umar mbele ya hadhara, mbele ya umma, kisha ni muasi Sayyidina Umar nikiwa faragha. Hilo unaamrishalo mimi sitaki, nitafuata hiyo hiyo amri ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia yule afuatane naye, eka alama hii nyumba, sasa ni usiku, twenzetu. Wakenda zao mpaka asubuhi ilipopambauka, akamtuma ule Aslam kwamba nenda kwenye ile nyumba ya Yana tulosikia ile mjadala baina ya binti na mamake, uwaulize kuna mume pale ndani mwa ile nyumba. Huyu bwana akenda akiuliza, akaambiwa ile binti ni mwanamwali, hayaolewa, hana mume, na mama pia naye hana mume. Wote ni mabinti, ni binti na mamake, na hakuna mwenye mume. Mama hana mume na ule binti pia hana mume. Akaya mbio kwa Sayyidina Umar, akamwambia Sayyidina Umar, pale nyumbani hakuna mwanamume yoyote, ni mama na binti yake tu. Sayyidina Umar akawaita wanawe, Akamuita Abdullah bin Umar na Abdurrahman bin Umar na Asim bin Umar, akawauliza, katika nyinyi hakuna atakaye mke? Lau kwamba mimi nina mahaba ya mke basi mimi ningewatangulia, lakini mimi niangalie masala ya utawala hutosha. Wanangu nyinyi wanaume, hakuna mtu atakaye mke nimwozeshe? Abdullah akamwambia mimi ninaye mke baba. Na Abdurrahmani naye akamwambia baba, mimi pia ninaye mke, sina haja ya mke. Asim ndiye mwana watatu akamwambia baba, mimi sina mke, sina mke niozeshe. Sayyidina Umar haraka akatukua posa akaipeka kwenye nyumba ya ile alosikia mjadala ya masala ya maziwa kutanganywa na mai, akaenda kumposa ule binti. Angalia Sayyidina Umar kwa kuwa aona mbali, akamposa ule binti. Ule binti akaozeshwa Asim bin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Alipoozeshwa huyu binti, kuozeshwa Sayyidina Umar, huyu binti ikawa ni mkwewe Sayyidina Umar, amwita Sayyidina Umar mkwewe. Binti kama huyu akamzaa binti mwingine, yani Asim akazaa kwa ule mwanamke aliozeshwa. Ule mwanamke alikuwa akimkuliwa Leila. Leila akazaa na Asim, wakamzaa huyu Leila, ule mke wake Asim kijana cha Sayyidina Umar, na ule binti wakazaa binti na wao. Baada ya kuzaa binti, huyu binti naye akaya kuposwa na babake Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhuma, akaya kuposwa, wakazaliwa khalifa ambao kwamba wanazuoni wengine watuambia miongoni mwa khulafai rashidina, khalifa watano ambao kwamba ni katika khulafai rashidina ni Umar bin Abdul Aziz, ambaye alianza ufanifu katika dola ya Kiislamu. Ni nini yote haya? Ni kwamba Sayyidina Umar bin al-Khattab alitaka mwanawe azae na binti alokuwa mwema, apate mjukuu alokuwa mwema. Kwa hivyo Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ni mjukuu wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Yote yarudi kwenye maelezo yetu kwamba kabla ya kutaka kijana mwema, kwanza mtafute mama mwema. Sayyidina Umar alimtafuta mwana mwema na matunda yake akapatikana khalifa aliyokuwa mwema, Amirul Muminina Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhuma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu mabarobaro, ndugu zangu wanaume, kabla ya kutaka kijana mwema tuangalieni majumba tutakaokwenda kuoa, posa zetu tutazipeka wapi? Sio muone mwanamke tu kwenye Facebook basi akubabaishe, amejipamba, amejikatilia sampuli sampuli, kiwaziwazi, uchi uchi, basi unene huyu ndiye mke. Au uzubaishwe na poda na rangi barabarani, au mavazi ambayo kwamba hayamo, si mavazi ya Kiislamu, haitakikani namna hiyo. Chunguza utakaye kwenda kumuoa, ule ambaye kwamba utakaye kwenda kumposa ni mwanamke aina gani, ana tabia gani? Kwa sababu ad-dunya mataun wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe, na ubora wa starehe za dunia ni kumpata mke mwema. Ukimpata mke mwema utapata vijana wema, upate wajukuu wema, upate zitukutuku zema, mpaka ikifuata ile familia yote ionekane mwanzo mpaka mwisho ni vijana waliokuwa wema. Kwa hivyo kuzaa si huja. Ni'amul ilahi alal anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha, la tuhsuha, la tuhsuha. Lau mutazihisabu zile neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kudhibiti, ni nyingi sana. Lakini wa ajalluhunna, neema kubwa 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 bora zaidi, najabatul auladi, ni kupata vijana walosuluhia, vijana wema, vijana ambao kwamba ukiangalia wewe baba mwenyewe wafurahi, ni qurratu ayuni wale vijana. Mtaani watu wafurahi na vijana zako, ndani mwa mui vijana wafurahi, wazee wafurahi, ndani mwa dola watu wote wafurahi na vijana zako, kwa sababu ni vijana wema, wameshiriki mambo mema, huwaoni kwenye upuzi, huwaoni kwenye upumbavu. Ukiwaangalia vijana wote wameshikamana na masala ambayo kwamba ni ya kidini, ndiko kufaulu kwa baba Kuoa kwake na kuzaa kwake na kujukuu kwake. Hapa tutakoma, na insha Allahu taala kesho tutazidi kuendelea kueleza masala ya vijana waliokuwa wema hupatikana vipi. Ni kwa sababu wakati umetimu. Kwa hivyo insha Allahu taala atatosha maelezo kama haya, na kesho tutazidi kuelezana masala ya mtu kuomba kijana mwema. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri ad-din, ala umuri dunya wad-din, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Tukiendelea katika maudhui ya ibada ya saum, tulimaliza jana au tulikamilisha kuzielezea sharti za ulazima wa kufunga saum. Tulizitaja zile sharti tano, alhamdulillah tukazimaliza, isipokuwa kuna baadhi ya masala na tambih ambayo yahusiana na ile nukta ya mwisho tuliyoipitia ambayo ni al-iqama. Tukanena haya masala kuwa ni muhimu sana kuyafahamu, hasa kwa kipindi hichi chetu au zama hizi zetu. Haya masala ni muhimu sana, yamekuwa kama dharura kuyafahamu. Tukaelezea kuwa msafir kuwa aruhusiwa kula mtana wa Ramadhani kwa sharti awe ameondoka kabla alfajiri, awe amekusudia kusafiri safari ya kilomita 82, ambayo hii ni 82 au 83 ndiyo kipimo cha masafa ya kukusuru. Na haya masafa ya kilomita 82 tukisema ndiyo kipimo ambacho chajulikana zaidi kushinda kusema ni farsakh 16. Kifarsakhi masafa ya kukusuru ni farsakhi 16, ambayo farsakhi moya wasema ni sawa na maili 3, thalathatu amyal, na maili moya ni sawa na hatua 400, hatua 400 hatua za miguu. Kwa hivyo itakuwa masafa ya kukusuru kwa kipimo cha amyal hii itakuwa ni sawa na maili 48. Lakini wamekhtalafiana wanazuoni katika haya masafa, yani ile ambayo kwamba yalingana na maili katika zipimo za dhiraa, yani itakuwa ni sawa na dhiraa ngapi? Amenena Imamu Nawawi kuwa maili moya hulingana, yani ni sawa na dhiraa 6,000, ni sawa na dhiraa 6,000, ambaye akaja Ibn Abdul Bar, yeye amesema kwa kuwa la maili moya hulingana sawa na dhiraa 3,500. Tukanena kuwa haya masafa ya kukusuru katika kipimo chao wanazuoni wamekhtalafiana sana katika haya masafa ya kukusuru. Tukiangalia wanazuoni katika upande hunu tupata wamekhtalafiana katika kuhadid haya masafa ya kukusuru.
Kuna tambihi muhimu sana, tambihi muhimu sana ambayo yani kwa huyu mwenye kukusuru swala, ikiwa amekusudia kusafiri masafa ya kukusuru mathalan kilomita 82, kisha asifike kwenye hayo masafa kilomita 82, je, yafaa kwake kukusuru au haifai kukusuru? Wamesema kwa kuwa yafaa kukusuru, hata kama hakuyasikilia hayo masafa yafaa kukusuru, lakini wameweka sharti, wamesema lakini lazima awe atakuwa ametoka pale muhimu, atatoka sehemu ambayo kwamba akipita hapo tayari ameweza kutoka katika mwili wake. Hii ni kauli iko tambihi muhimu sana kuwaweza kukusuru. Masala ya jamu hayana uzito kama masala ya kukusuru sala, lakini sitaki kuyazungumzia masala ya kujumuisha swala mbili katika masafa madogo ya kukusuru ambayo siyo kauli ambayo ni muhtamad, sitoizungumzia ili isifunguliwe milango hii kwa mtu akisafiri safari ya karibu ajumuishe swala mbili. Akiwa ataka kujumuisha jumuishe yeye tu, lakini asitolee fatwa kwa hii kauli. Masala ya kujumuisha, kuna kujumuisha safarini, kuna kujumuisha kwa ajili ya mvua. Inshallah hayo tukipata nafasi zaidi na zaidi tutakuja kuyazungumzia, lakini linalotushughulisha kwa sasa ni huyu msafiri na saumu yake. Kuna mwingine huitwa mudimu safar. Mudimu safar ni upi? Ni mtu ambaye kwamba daima yeye yuko kwenye safari, yani siku zote yeye yuko kwenye safari. Sasa je, huyu huruhusiwa kwake yeye kula mtana wa Ramadhani, ambaye huyu ndio kazi yake kama madereva tulionao, hawapati nafasi, hawapewi nafasi ya kupumzika, saa zote wao wako katika barabara. Sasa je, huyu huruhusiwa sawa ni dereva au kondakta, yani mtu uko safarini muda wa siku zote uko safarini, je, afaa kula mtana wa Ramadhani au hafai kula mtana wa Ramadhani? Masala na khilafu. Wamenena kuwa la, haruhusiwi huyu mudimu safar kula mtana wa Ramadhani, isipokuwa wameweka sharti, wamesema akikusudia kuzilipa zile saumu siku nyingine katika ile safari yake, akikusudia kuzilipa katika siku nyingine, wamenena kuwa yafaa. Na hii ni kauli ameitegemea Imam Subki na Imam Ramli kinyume na Ibn Hajar. Ibn Hajar kwake yeye amejawizisha mutlaq kuwa yafaa kula msafiri huyu mudimu safari, yafaa kwake yeye kula, naye ana ahkam katika sala pia nyingine mbali na hizi, lakini muda utarefuka kuelezea hayo yote. Swali lingine ni kuwa je, bora huyu msafiri ameruhusiwa kula mtana wa Ramadhani kwa yale masharti ambayo tumeyataja. Sasa je, kwake yeye bora ni kufunga au bora ni kula mtana wa Ramadhani? Wamenena kuwa bora kwake yeye ni kufunga ikiwa ile saumu haitompa tabu. Kwake yeye bora ni kufunga ikiwa ile saumu haitompa uzito wowote. Ama ikiwa itampa uzito, basi kula ni bora. Ikiwa saumu itampa uzito, kula ni bora kuliko kufunga. Na kauli hii ni ameitegemea Imam Abi Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi'i. Ama madhhabi ya Hanabi wao, ama kina Hanabila wao, madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal wao wamesema kuwa kula safarini ni bora kuliko kufunga bila ya tafsiri yoyote. Na pia katika masala haya tukiyaoanisha na katika upande wa kukusuru swala, je, bora ni kukusuru swala kwa msafiri au bora kwake yeye ni kutokusuru, ni kutimiza msafiri? Mfano wewe umesafiri, ni musafiri, umeruhusiwa kukusuru swala. Sasa je, bora kwako wewe ni kukusuru, kuchukua ruhusa uliopewa, au bora ni kutimiza? Wamenena kuwa katika haya masala, wamenena wanazuoni mafakihi wamenena kutimiza ni bora kwa msafiri kushinda kupunguza sala. Ni bora kutimiza sala kuliko kukusuru.
Isipokuwa katika masala fulani, isipokuwa baadhi ya masala kukusuru ni bora kushinda kutimiza. Taib, asli kutimiza ni bora kushinda kukusuru, lakini wakati mwingine kukusuru huwa ni bora kushinda kwa msafiri, ni bora kukusuru mara nyingine kushinda kutimiza. Katika hali zipi hizo? Wametaja katika hali ya kwanza ambayo kukusuru itakuwa bora kushinda kutimiza sala kwa msafiri, wasema idha qasada almusafiru thalatha marahil, akikusudia msafiri marhala tatu, akikusudia msafiri kusafiri yani masafa ya mwendo wa marhala tatu, thalatha marahil. Marhala mbili ni marhala ya kukusuru ambayo ni sawa kwa zipimo za yeo kilomita 82 au na tatu takriban. Kwa hivyo mtu akiwa atasafiri mathalan kwenda kwenye masafa ya kilomita 82 kwake yeye ni bora atimize, lakini akiwa amekusudia atasafiri safari ya mwendo wa masafa ya ambao ni sawa na kilomita 123, hii masafa ya marhala tatu ni sawa na kilomita 123. Ikiwa atakusudia kipimo, yani atafika kwenye kipimo kama hichi, bora kwake yeye akusuru kushinda kutimiza. Na ni kwa ajili ya kutunga khilafu ya madhhabi ya Imam Abi Hanifa, kuwa kwa wao mtu akifika masafa kama haya ni atakusuru mtu kama huyo. Na hali ya pili wamenena kuwa kukusuru ni bora kushinda kutimiza. Hali gani? Wamenena ikiwa idha kana mimman yuktada bihi bihadrati nnas, ikiwa ni mtu afuatwa kwa kuwa watu wamehudhuria kuswali pamoja na yeye, kwa hivyo uzuri kwake yeye ni kuswali, ni kukusuru kwa sababu ya wale wenda kuwatunga wale wendani wake, yani wasafiri wendani wake, asiwape uzito, kwa sababu wengine watataka kukusuru, wewe utimize, itakuwa kama kuwatia uzito wale wengine wanaokufuata. Kwa hivyo ikiwa wafuatwa wewe kama imamu, uzuri uswali mbili kwa sababu ya kuwatunga wengine hali zao, hapo kuchukua ruhusa ni bora kushinda kufanya nini? Kushinda kutimiza. Hali ya tatu wamenena kukusuru ni bora kushinda kutimiza, idha wajada fi nafsihi karahati alqasr, akihisi katika nafsi yake utukivu au matukivu ya kukusuru, akiona kwa kuwa kwa nini ni kusuru, akawa ahisi yani katika moyo wake kutoridhika na hii ni ruhusa ambayo kwamba amepewa yeye, akahisi kama ni kitu matukivu kwake yeye katika moyo wake, yani la raghbata an sunna, akawa yani hana raghba yeye ya kuwa hili jambo ni sunna afuate, akawa hana raghba nayo hii sunna. Kwa hivyo huyu mtu itakuwa kwake yeye bora ni kukusuru kushinda kutimiza. Hali ya mwisho wamenena idha shakka fi jawazi alqasri, mtu akiwa amefanya shaka kuhusu kufaa kukusuru, yani amefanya shaka kuwa je, hii kasri yafaa au haifai, kwa haki yake huyu ni bora kusuru kushinda kutimiza. Na masala ni marefu haya ya kuzungumzia swala ya msafiri na ahkam zake, lakini tuambiwa kuwa muda upo, tuweza kuendelea kidogo. Ahkam ni nyingi za huyu msafiri. Kuna wakati mwingine afaa kukusuru, kuna wakati mwingine hafai kukusuru, na mara nyingine huyu msafiri hukusudia kuketi masiku, hupata dharura baada ya kuwa ameazimia kuketi masiku kadhaa, na ni mlango mrefu ambao huzungumzwa katika zitabu za fiqhi. Tukiyazungumza ni mingi zaidi, yatachukua wakati mrefu, na sisi zaidi ni kuelezea maudhui ya upande wa saum. Haya ndio kwa ufupi masala tutakuwa tumeyakamilisha katika upande wa kuelezea sharuti za ulazima wa kufunga. Sasa hivi tutaelezea nguzo za saum, arkanu saum. Nguzo za saum, wanazuoni wamesema kuwa nguzo za saum ni mbili. Nguzo za saum ni mbili.
Bali baadhi ya wanazuoni wamezidisha nguzo nyingine, wamenena ni tatu, si mbili. Ya tatu wakinena kuwa ni asaim, mwenye kufunga, kwa sababu huwezi kufunga pasi na kupatikana mfungaji. Haiwezi kupatikana saum pasi na kupatikana mfungaji. Kama katika bei, katika kuuziana, nguzo za kuuziana ni lazima apatikane mwenye kuuza. Hakuwezi kupatikana kuuziana bila kupatikana mwenye kuuza na mwenye kununua. Kwa hivyo wengine wamehesabu hapa kuwa ni nguzo ya tatu, kuwa mwenye kufunga ni nguzo katika nguzo za saumu, lakini wengi hawakuihesabu hii ni nguzo, baadhi yao wamehesabu, lakini hakuna ishkali. Nguzo ya kwanza wamenena ni ania, ni kutia nia, sawa ikiwa ni saumu ya faradhi au ni saumu ya sunna. Hata kama ni kijana kitoto. Kijana kitoto ndio kuna fumbo moya wenye wasema tunao saumu ya kijana kitoto, tunao saumu ya mtoto mdogo tuna saumu ya sunna ya mtoto mdogo ni lazima tabit, yani ni lazima ipatikane nia wakati tangia wakati wa magharibi mpaka alfajiri. Na tutaelezea tofauti huku mbele, tofauti baina ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Lakini ili iwe kwa udhuhu zaidi, fahamike zaidi, tutakuja kutaja hapa tukitofautisha baina ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Kwa hivyo kutia nia ni lazima, sawa iwe ni kwa mtu aliyebalighi, aliyekalifishwa na sheria au ambaye hajakalifishwa na sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal a'malu binniyat. Na hii nia ni lazima kutia kila siku, haitoshelezi nia ya siku moja mwezi mzima, isipokuwa kwa madhhabi ya Imam Malik, kwa wao nia ya siku moja yatosheleza kufunga mwezi mzima. Kwetu sisi haitoshelezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku ni ibada inayojitegemea yeye yenyewe. Kila siku ni ibada inayojitegemea yeye yenyewe. Na kwa dalili, kwa sababu baina ya siku mbili, katika siku mbili lazima katikati yake kutapatikana jambo ambalo kwamba ni muftir la kuifunguza ile saumu. Mfano, magharibi utakula, utafanya jambo ambalo kwamba waruhusiwa wewe ulifunga kufanya, utaruhusiwa wewe kufanya lile jambo wakati wa magharibi ambalo huruhusiwi ukiwa wewe umefunga. Kwa hivyo hii ni kuonesha kuwa ingelikuwa nia moja tosheleza saumu ya mwezi mzima, ingelikuwa hakuna nafasi, ingelikuwa kila siku yani ufunge mwezi mzima bila kula hata siku moja. Na kwa dalili nyingine, sala, huwezi kukusanya sala mbili kwa mara moja kwa nia ya moja, yani nia ukatia nia kuswali dhuhuri mathalan na alasiri kwa pamoja, huwezi. Lazima uswali dhuhuri, upige salamu, kisha uinuke uswali swala nyingine ya alasiri. Kwa hivyo ni kuonesha kwa kuwa kila siku ni ibada inayojitegemea yeye yenyewe, kwa kauli ambayo kwamba ni mu'tamad. Lakini wamenena ni sunna kutia nia ya kufunga mwezi mzima, kwa sababu kuna faida mbili. Ni sunna kufanya hivyo kwa faida mbili. Faida ya kwanza, itasihi saumu yako ile siku ambayo umesahau kutia nia kwa madhhabi ya Imam Malik. Na faida ya pili, lau utakufa katikati ya mwezi wa Ramadhani, yani usikamilishe, siku ya Kiyama utapewa ujira kamili, utapewa thawabu kamili kwa sababu ya nia yako, kwa kuzingatiwa nia yako, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Na wanena kuwa lau mtu alisahau kutia nia usiku mathalan, akapambaukiwa, ni sunna kwake yeye atie nia wakati wa asubuhi, ni sunna kwake yeye atie nia wakati wa asubuhi, kwa sababu madhhabi ya Imam Abi Hanifa kwa wao yafaa kutia nia sawa iwe ni saumu ya faradhi iwe ni saumu ya sunna baada ya alfajiri. Kwa hivyo, lakini ni muhimu kukalid. Ukitokalid utakuwa umeitangamanisha kwa ibada fasid, hilo halitofaa kwako wewe. Lazima umkalid, ikiwa ni kutia nia mwezi mzima, lazima umkalid Imam Malik.
Na ikiwa ni asubuhi umesahau kutia nia, utatia nia ya kufunga vile vile, uendelee na saumu yako na itasihi saumu yako kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa, lakini inqallada, kwa sharti hiyo, ikiwa ametia nia ya kumqallid. Inshallah masala ya nia haya pia ni marefu, lakini tutayafupisha, tutataja baadhi kesho inshallah taala. Tutapitia kuelezea tofauti ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Kuna tofauti tatu hivi inshallah tutazielezea, nazo ni muhimu inshallah taala. Kwa wakati ni mchache, tutakoma mpaka hapa, mengine inshallah tutakamilisha kesho. Wala afu.
Bismillahirrahmanirrahim. Darasa madhumuni ni kuelimishana au ni kukumbushana. Kuna watu ambao kwamba watakuya darasani waweze kupata faida katika yale yamezungumzwa ndani mwa darasa, na hili ndilo lengo. Faida ima itapatikana kwa kuwa yambo haliui aweze kuliua, aweza kusikia mengi katika darasa na ambayo alikuwa hayayui akafanikiwa kuyua, au alikuwa ayayua aliyoyasikia lakini akakumbuka akatanaba, pengine akaitambua yeye ni mmoja katika wahitajio kuambiwa na kusomeshwa yula kwamba yeye alisoma, lakini aliyawata yale ambayo kwamba yalikuwa ameyayua. Tukisikia masala ya somu, tukisikia masala ya kuoa au kuolewa, haya ni maneno si mapya katika mashikio ya watu Waislamu, lakini hufaa kutanabahishana kwa sababu ulimwengu haukuishi au kuketi namna moja siku zote. Kama namna sisi walimwengu hatuko namna moja siku zote. Wakati tulipokuwa ni watoto sio wakati yeo tumekuwa ni wazee, na yeo tukuwa ni wazee haitakuwa ni sawa na wakati tutakapokuwa zizere. Lazima kutatokea tofauti, ima ya kughafilika, ya kupiswa, au itatokea tofauti ya ujana na kupurukusha mambo, au itatokea tofauti kwa sababu ya mashughuli ya majumba na kusimamia vijana, ikawa mtu hanayo tena mengi katika aliyokuwa akiyayua. Hii ndio ukaona siku zote darasa mbona ni hizi hizi. Naam, siku zote darasa mbona ni hizi hizi, lakini tuulizane, siku zote hizi hizi ziambiwazo na zizungumzwazo ndizo zifuatwazo? Au kwa kuanza siku zote zimeweza kuchosha, hazihitajiki tena? Mara hii kwa sababu ya matatizo na hali zilizo katika mii yetu na ulimwengu mzima, tumekwenda na darasa tofauti na namna tulokuwa, ingawa tuko katika mfumo ule ule, ila iko tofauti kwa wenye kuzingatia, wataifahamu ile tofauti. Tusikia tafsiri za Qur'an, tusikia maudhui ya somo. Hizi ndizo Ziliyoko katika darasa zetu. Katika tafsiri ya Ramadhani, tafsiri ya Qur'ani, darasa za Qur'ani, mara hii tumeteua mada fulani ambazo kwamba ni muhimu zieleweke. Kila siku tuangalia ni lipi lingine na kubwa ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, ma taraktu fitnatan adharru ala rijali minan nisai, sikuata fitna mbovu sana na midhara kwa wanaume kama wanawake. Kwa hiyo wanaume tuelewe, tumekabiliwa na fitna kubwa sana, na sisi kwa kuwa ni viongozi au sisi kwa kuwa ndio wasimamizi wa majumba, ni wajibu wetu majumba tuyasimamie. Wakati zikizungumzwa habari zozote ambazo kwamba zenye kuhusiana na majumba, tuelewe majumba tumeyawatarebe. Majumba twaweza kunena yametushinda, lakini hatutakuwa na sababu ya kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba majumba yametushinda, maadamu tumekubali kwamba sisi ndio wasimamizi. Ni kujitahidi kwa kadri iwezekanayo. Naam, iko kudra ya Mungu, liandishiwele la Mungu halifutiki kama sura tunanao Waswahili, na kuharibikiwa kuko, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu, naam, fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minuna, fanyeni, Mungu ataona, mtume ataona, waumini. Hapa imeambiwa wal mu'minuna, waumini wenye kuzengea haki pia nao wataona fulani namna alokuwa na bidii, fulani alikuwa na bidii na vijana zake, fulani alikuwa na bidii na mke wake, fulani alikuwa na bidii na watu wake. Haya yote ni mambo huonekana, na itakuwa pia tutatokezewa ushahidi kama sura Mwenyezi Mungu atuambia sisi, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakunu rasulu alaykum shahida, wa yakuna rasulu alaykum shahida. Sisi Mwenyezi Mungu ametufanya tutakuwa ni mashahidi siku ya Kiyama. Mashahidi ya nani? Mashahidi wa qaumu Nuhi, qaumu Hudi, qaumu Luti, qaumu Ibrahim, wote mitume waliotangulia, kwa sababu tunacho kitabu ambacho kwamba tumekiamini ni cha kweli na kimetuelezea habari za mitume wote, kiasi cha kuwa ukikisikia kisa cha Nabii Saleh au kisa cha Nabii Allah Luti na Ibrahim na mwingine na Musa, waona kama kitu ambacho kwamba cha kawaida ukielewacho, na pengine waweza kufahamu kwamba baada ya neno hili litazungumzwa neno kadhaa, kama namna ikumbukayo sinema fulani, ukaiwa baada hili litatokea kadhaa, au mitindo ya kisinema ya kwamba aghalabi sinema huanza namna kadhaa, kisa ikawa kadhaa, ikamalizikia kadhaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutaka kutengeza mujitamai alitufundisha, akatupendekezesha, akatuambia takhayaru linutafikum fa innal irqa dassas, Hapa ndipo huya mambo yote, nyumba kuwa mzuri, vijana kuwa wazuri, mujtamai kutengea. Chando ni pale ambapo kwamba mtu atataka kuunda kizazi. Pale utakapokuwa wewe wataka kuzaa, kama maumbile ya mwanamume ambaye kwamba amepoa na ghaziratul jinsia, fikra za kutaka kuzaa, hapa ndipo iandapo kila kitu. Utazaa kitu gani? Utakachokukizaa utakiendesha namna gani? Umebahatika tayari umepata, ni mke ni mume, utamuyea iye mpaka iwe atayeeka. Lakini kwa ufupi tu Mtume atuambia takhayaru linutafikum fa innal irqa dassas, tewani mahala pa kuweka nutafi manii yenu, fa innal arqa dassas, sababu arq ni kitu dassas. Kuna kitu ambacho kwamba chapatikana katika maumbile ya kila kiumbe, na kitu hiki chaitwa genes. Wakati mama na baba watakapokungiliana, mmoja na mwingine hutangamanisha zile cells zao, zikitangamana kikizaliwacho huwa kimetukua huku na huku. Tukiwa tukubali, tuambiwa kuna na kuambukiza au maradhi ambayo kwamba ni ya ukoo. Huyu kwao kulikuwa na maradhi ya sukari, babake alikuwa na sukari, bibie alikuwa na sukari, au akazaliwa kijana naye una maradhi ya sukari. Kilichofanya kwa nini wazee wake walikuwa na sukari na yeye amekuwa na sukari ni kwa sababu ya zile jinsi ambazo kwamba zatembea katika mwili mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokwisha kumuumba Nabii Allah Adamu na akamteremsha yula ardhi, akaamrisha ruhu za wanadamu zote zitoke mpaka mimi na wewe. Mwenyezi Mungu akachukua ahadi kwa kila roho iliyoko pale, akaiuliza alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Qalu bala. Nabii Allah Adam ikiwa aliamrishwa na Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu alitoa katika Nabii Allah Adam zile nisamu ruhu za vijana wake kutoka yeye mpaka atakaye kumalizikia mwisho kabisa, na kila mmoja ile sauti aliisikia mpaka sasa, japokuwa huelewi, lakini walikubali kwamba bala, wewe ndiye Mola wetu. Zimetukuliwa kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, mpaka ikasikilia kwako, nawe ukawa utakuwa na sukari, nawe ukawa utakuwa na wazimu, kwa sababu kwenu kuna watu wana maradhi ya wazimu, nawe ukawa utakuwa na kifafa, kwa sababu kwenu kuna watu walikuwa wamepigwa na maradhi ya kifafa. Na hizi ndizo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, fa innal arqa dassas, zile jeans zina dasas, mngiliano, zapiga mbali. Akatwambia iyakum wa khadra'u daminu, Tahadharini na mboga za yaani. Kwenye yaa ndipo mahala penye mbolea mzuri na mboga hukua kwa uzuri sana. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia tahadharini na mboga za kwenye yaa. Haimaanishi ukila mboga ya kwenye yaa kwa sababu kulikuwa na zoo na nini na nini itakuwa hunuka ile mboga. Huu ni mfano. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, wamal khadra'u damin? Almar'atu
في مرة السوء
almar'atu.
سيئة مرة السوء سيئة في مرة السوء
Akauliza ni nini maana khadhra'i damini? Akaena ni mwanamke uliyomuona ni mzuri,
المرأة الحسناء في مرة السوء.
lakini ametoka katika kizazi kiovu. Zile mboga zimekuwa katika samadi, kukua kwa mboga zimenawiri, lakini zimenawirishwa na nini? Na samadi, choo. Kwa hiyo tukiwa tunahitaji kuoa, ndio Mtume atuambia takhayaru linutfikum fa innal arqa dassas. Naam, mwanadamu mara nyingine hughilibiwa na matamanio, pengine akamwona mtu akampenda kwa namna atakayokuwa amempenda, lakini kisa maskini huyo tukaiuta, kwa nini nikaoa wa nyumba hii mimi? Ukaanza kukosa heshima wewe ndani mwa nyumba. Simama, si vijana, usiulize na barabarani na nje kutafanyika kitu gani. Hii ndio makala ya yeo. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutuambia mzuri ni upi, ambapo sisi kila mmoja azengea figa, azengea rangi, azengea kimo, azengea mwili. La, akitwambia Mwenyezi Mungu aliyemruzuku mke mzuri, faqad waqahu shatra dinihi falyattaqi llaha fi shatri albaqi. Alobahatikiwa akapata mwanamke mzuri, faqad waqahu shatra dinihi, huyu atakuwa amemhifadhi na nusu ya dini yake. Upi mwanamke mzuri? Mtume akatuambia, man idha nadharta ilayhi sarratka wa man idha ghibta anha hafidhatka fi malihi. Waweza ukapenda mwanamke ukataka kumuoa kwa sababu ya mambo mbalimbali, pengine ni mzuri ambao kwamba wewe ni mmoja katika wenye kuteua waliokuwa wazuri, huwa na figa za namna gani na rangi ya namna gani, au utateua kwa sababu huyu ni tajiri na mitafika na kibarua cha siku zote, au nitafika na kwenda kutukua boriti pwani, nitawekewa ngaa kiduka cha tambuu, au kaangalia mahala hapa ndio mlango wa kuingia.
Bidhati dini, teua mwanamke mwenye dini, na mwenye dini ndiyo huyu ambaye kwamba ukiondoka nyumbani huna wasiwasi, huna haja wewe ukiondoka uanze kufagia mlango pale, ukirudi uangalie lile fagio lako limesetwa, nyani alongia. Lakini wengine maskini humia. Mwenyezi Mungu atatutabahisha inshallah, atupe wake wazuri, wazae vijana wazuri. Vijana wazuri si sura, ni vijana walosuluhia. Ndio tukaambiwa ni'amul ilahi ala al-anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Neema za Mwenyezi Mungu ziko nyingi kwa watu, lakini neema kabisa kabisa ambayo kwamba ndio bora, najabatul auladi, ni kuokewa na vijana. Ikiwa vijana wameoka na wasiwe na chochote cha kukusaidia, lakini hupati makosa yoyote kwao, hupati maudhiko yoyote kwao. Lakini angalia, unao vijana umekuwa kutembea hujera, kutembea hujera. Yeye ule umeshikwa na bangi, ule umeshikwa mwizi, ule ukipita pale kijana mwanamke ameshikwa mkono vutwa, huhisi namna kutembea. Mungu atutengezee maisha, atuepushie maradhi yaliyoko na walio wazee, kama sahibu yetu, ratibu wetu msikiti wa Bwanafadhil Sharifu Abasi Sheikh Bakari, ambaye kwamba maskini hali yake amepigwa na maradhi kwa muda mrefu, amekwenda mpaka safari, amerudi na mpaka sasa yasikia uzuri. Mwenyezi Mungu atamsahilishia, awasahilishie na wenye kumwaza. Wa ala hadhihi niyya wa kullu niyatin salihah wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim.